Shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza mambo mawili na faida zake. Kwa yule ambaye atakuwa nayo mambo haya mawili, basi atanufaika, atapata kheri nyingi hapa duniani, kaburini na akhera. Lakini atakayekosa sifa hizi mbili, basi ajue ataumia hapa duniani, atafedheheka na ataumia kaburini na akhera ataumia. Leo tunazungumza suala la uaminifu na uadilifu. Uaminifu na uadilifu. Haya mambo mawili haya ni mambo ya msingi sana kwa Muislamu, ni mambo muhimu sana hata kwa yule aliyekuwa si Muislamu. Lazima awe mwaminifu na lazima awe mwadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo haya. Makafiri walikuwa wakimchukia Mtume, walikuwa hawampendi, lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu na alikuwa mwadilifu, mali zao wenyewe wanazotaka kuweka akiba walikuwa hawapeani wenyewe kwa wenyewe. Makafiri walikuwa mtu akitaka kuweka mali yake na akajua kwamba mali hii nikiweka kwa fulani itakuwa na salama, basi walikuwa wanampa vitu vyao Mtume awaekee. Na siku akenda yule mtu kusema bana, mimi nilikuja kuweka mali yangu kitu fulani, basi Mtume anaingia ndani anampa kile kitu chake bila ya kupungua, bila ya kuharibika chochote. Hapa Mtume alipendwa kwa sifa ya uadilifu na uaminifu. Hata makafiri walimwamini, walijua huyu kwa kweli ni mwaminifu na huyu ni mwadilifu. Kwa hivyo mambo haya mawili ni mambo ya muhimu sana, na anatakiwa kila Muislamu awe nayo, na vile vile viongozi wanatakiwa wawe nayo, na viongozi hususan wa dini wanatakiwa wawe waaminifu na waadilifu. Na vyovyote vile itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, atakapokuwa vyovyote anayekuwa, awe vyovyote atakavyokuwa, lakini kama hana sifa hizi, hana sifa ya uaminifu, hana sifa ya uadilifu, huyo ameumia tu, ameumia tu. Hata kama atapendwa na dunia nzima, hata kama atasaidiwa na ulimwengu wote, lakini madhali kakosa uaminifu, madhali kakosa uadilifu, Mwenyezi Mungu atamkunja tu. Tunatoa mfano. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa zama zake, yeye zama zake, kuna bwana bibi mmoja kijana wa kike aliiba, kijana wa kike aliiba. Masahaba, tizama, suala la uadilifu na uaminifu na uadilifu ni suala zito. Hapa katika kisa hichi kinaonyesha kwamba masahaba wenyewe wanafeli katika suala la uadilifu, wanafeli. Bibi huyu kaiba, lakini ni bibi wa mtu mkubwa. Yo, mtu anafahamika ndani ya mji, ana heshima zake, ana jina lake, ana hadhi yake. Mtoto wake kaiba, na sheria ya Kiislamu inafahamika, yoyote atakayekamatwa na wizi basi akatwe mkono wake. Wakakutana akina Kurwa. Sasa huyu bwana, huyu bibi huyu ni mtoto fulani bwana. Sasa tena yeye apelekwe akakatwe mkono. Hili jambo ukoo fulani utakuwa umetukanika, ukoo fulani utakuwa umefedheheka. Bwana fulani tutamtizama vipi bwana fulani iwapo kwamba mtoto wake hata kama itapita hukumu ya kukatwa mkono, tena binti, tutamtizama vipi? Haiwezekani. Hukumu hii haiwezekani, akatwe mkono huyu binti. Sasa tufanyeje? Wengine wakasema hii kesi tusiipeleke kwa Mtume, tuimalize wenyewe. Wengine wakasema hapana, tusimalize wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu iko siku Mtume anaweza akajua kwamba tumefanya hivi na sisi tutaingia na makosa, ila tutafute mtu anayefahamiana na Mtume sana, tumtume akamtakie msamaha huyu mtoto, ili familia yake isije ikafedheheka. Familia kubwa hii ikifedheheka, hii ndio tunafedheheka sisi. Hii rai ikakubalika. Sasa nani atamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam amweleze kisa hichi na amwambie kwamba ya Rasulullah, tunakuomba hukumu hii isipite kwa huyu kijana wa kike, kwa sababu itafedhehesha ukoo wake.
Fulani tutamtizama vipi sisi kwamba mtoto wake atakatwa? Hapana, hapana. Kama ingekuwa wengine sawa, lakini kwa huyu aende mtu. Akaenda mtu mpaka kwa Mtume, wakamchagua mtu ambaye anaelewana sana na Mtume, ambaye ana hekima. Yule mtu akaenda mpaka mbele ya Mtume. Baada ya salamu ndio akampa hichi kisa. Shekhe akamwambia Mtume, ya Rasulullah, fulani bwana mtoto wake amekamatwa na wizi, na hukumu ya wizi sisi tunaijua ni kukata mkono, lakini huyu mtoto wa mwenzetu mkubwa bwana, huyu anaheshimika, babake anaheshimika, ukoo wake ni wa juu, na hivi na hivi na hivi. Sasa sisi tumeona, tumekaa shura, tukaona kwamba hapana, huyu mtoto sasa tuje kwako tumtakie msamaha ili yeye asikatwe mkono. Baada ya matamshi haya aliyotoa huyu sahaba, basi aliona rangi ya Mtume inabadilika kutoka rangi ya kawaida, ile rangi sasa imekuwa ya manjano. Uso wa Mtume umepiga umanjano wote, hakuna sehemu iliyokuwa sio manjano katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akajua kwamba hapa nimeshika kaa la moto, akatamka mwenyewe, ya Rasulullah, naomba unisame, nakiri nimefanya makosa. Akamwambia, sikiliza wewe, mimati iliyopita watu walikuwa wakiadhibiwa, na sababu ya Mwenyezi Mungu kuadhibu watu hao walikuwa ikitokea sharia ikimgusa mnyonge inatekelezwa haraka haraka, lakini sharia hiyo hiyo akimkuta mtu ambaye mwenye kufahamika, mwenye jina lake, mwenye nasabu yake, mwenye utajiri wake, mwenye mali, basi ikimfika yeye hiyo sharia haifanywi, haipitwi sharia kwake, inatizama heshima yake. Kwa hivyo huko nyuma tulikopita waliadhibiwa watu kwa haya unaoyasema wewe. Sasa vipi? Mwisho Mtume akamwambia, fa wallahi, fa wallahi, nakwambia kama Fatuma angekuwa ndio alioiba hii mali ya hii na akastahili kukatwa mkono, ningeukata mkono wake. Fatuma ningeukata mkono wake. Hapa Mtume anaonesha upevu mkubwa wa uadilifu, upevu mkubwa wa uadilifu. Na hivi ndio wanavyotakiwa wawe, hususan viongozi wa dini, wawe na uadilifu vyovyote vile watakavyokuwa. Lakini akiteleza mtu katika haki, basi yeye yule kiongozi wa dini awe hayuko tena pamoja na yule, hata kama akiwa ana pesa, hata akawa Mwarabu, hata akawa mzungu. Hautakiwi wewe shekhe eti usimame kidete, usimame kidete kumtetea mtu ambaye una hakika ndani ya moyo wako kwamba huyu kafanya makosa. Tena basi katajwa kwa mengi, mtu anaweza kutajwa kwa mengi, lakini wewe unalizungumza moja tu. Huo sio uadilifu, sio uadilifu. Wala Mtume hakufundisha hivyo, Mtume hakufundisha hivyo. Sharia ni msumeno, mbele inakata, inakwenda inakata, na nyuma ikirudi inakata vile vile. Sio kwa sababu sharia hii imemkuta tajiri Mwarabu ana pesa zake, bwana sasa na mnyonge kashadhihirisha, sasa tena balaa limkute mnyonge sasa. Hamna kitu kama hichi katika Uislamu, hakuna, hakuna. Qurani inasema idilu akrab litaqwa, fanyeni uadilifu. Uadilifu ndio ukaribifu wa uchamungu. Kama wewe huna uadilifu, wewe si mcha Mungu, wewe boya tu. Lazima uamue haki. Juma kasema mengi huyu, Juma kasema mengi, kasema mengi mengine ya hatari ya uongo yaani si hatuseme uongo kwa sababu hatujaweza kuthibitisha. Huwezi kusema kwamba fulani kasema uongo bila kuthibitisha, ukamweka mahali akajieleza, halafu akishajieleza sasa ukachuja wewe. Na kazi ya kuthibitisha kwamba huyu kasema uongo au kasema kweli ni kazi ya mahakimu, ya mahakama. Huwezi wewe tu ukasema huyu kasema uongo, yeye asema nina vifaa, nina vifaa vyote vya kuthibitisha haya, wewe bado unasema muongo. Mwambie atoe vifaa vyake, atoe maelezo yake huru, halafu ionekane kwamba kumbe huyu alikuwa akisema uongo. Juma katoa matusi, tunakubali haya, akasema hadharani nani makosa. Watu wakiwemo mashehe wasema huyu bwana hana heshima. Uislamu hausemi hivi, uzungumze matusi namna hii. Uislamu hasemi hivi. Huyu Juma hafuati Uislamu huyu, hafuati Uislamu huyu. Mbona katukana namna hii, kamtukana mziwe. Sasa katokea mtu mwingine sasa, Shekhe Kilemba. Sisi tunaovaa vilemba tuko aina mbili, eh? Sikia, Mwelewe kama hamjui, tunavaa vilemba wengine kwa heshima ya dini, tufanane na Ahlulbaiti, lakini wengine wanavaa na wengine wanavaa vilemba kwa elimu. Elimu zao zinawaruhusu, wana elimu. Juma katukana, matusi aliyotukana Juma, Allahu akbar, yamepondwa na mashehe wote. Lakini katokea shekhe mwingine, sijui huyu shekhe Kilemba kama hivi mimi au huyu shekhe ana elimu, katukana matusi kuliko aliotukana Juma. Mashehe wote wamenyamaza kimya. Yule walimwambia kafanya makosa, hakufanya heshima. Katokea mwingine sasa anamtukana matusi makubwa, hayatajiki, hayafiki hata ya nusu ya aliyoyasema yeye huyu Shekhe Kilemba. Mimi namuita Shekhe Kilemba kwa sababu naona kale sijui kama elimu anayo. Katukana matusi ya hatari. Mashehe wamenyamaza kimya, hawamwambii kwamba bana, hayo mambo uliozungumza wewe ndio tunakataa kwa mwenzako. Huyu hata shekhe mmoja aliyotokea kumsema kwamba bana, wewe umetukana matusi mabaya, mfano unaomeutoa katika Uislamu haukubaliki na sisi hatukuungi mkono kwa hilo. Lakini huyu alivyomtaja Mwarabu tajiri, wote wamemvamia kama chui vile wanayemfukuza swala. Lakini huyu katukana matusi makubwa zaidi, na kutusi kubwa ya hatari, hayafai hata kusema. Kama vile ilivyokuwa yale anataka kuthibitishwa kwa kuona, na yeye kaapa kiapo cha kushika msafu. Nasema haya kweli. Kama wakati ule yeye ndio alikuwa akiangalia yale mambo, lakini watu wamenyamaza kimya. Si uadilifu huu, huu si uadilifu. Tatoa mfano mwingine. Mashaka, uadilifu unatakiwa, Uadilifu unatakiwa, akrabu litakwa. Yuko mtu mmoja hapa, mzee, mtu mzima sana, alitaka kwenda hija, akatoa pesa zake kwa wanaohusika na hija. Mimi sisemi kwamba zililiwa au vipi, lakini huyu bwana hakupata hija na pesa katoa. Kapiga kelele zaidi ya mwaka anapiga kelele, yani hija hakwenda na pesa zake hapewi, na wakaingia na familia yake kumsaidia, pesa hakupewa, na mpaka hivi sasa sijui tena kama ilitokea mtu akampa uvipi, lakini matamshi yake ya mwisho huyu bwana niliyasikia akisema kwamba mimi sasa nishajua kwamba nimedhulumiwa na katika kudhulumiwa huku basi mimi namwachia Mungu. Hakutokea hata shekhe mmoja, wala hatukusikia hata YouTube moja ya Kiislamu iliyosimama ikasema jamani, kwa sababu huyu aliyodhulumiwa ni mnyonge na aliyemdhulumu ni mtu ambaye anafahamika jina lake. Hawakusimama mashekhe, hawakusimama maimamu, hakuna aliyesimama kumtetea huyu mzee kwamba apate haki yake, hakuna. Idilu akrab litakwa, fanyeni uadilifu bwana, ndio ukaribifu wa uchamungu. Uaminifu na uadilifu ni mambo makubwa. Tizama masahaba radhiallahu anhu wanakwenda kwa mtume aondoshewe adhabu, maanake walikuwa wameshindwa uadilifu. Kwa hivyo mimi na wewe tukishindwa pia si ajabu, eh? Lakini ukubali kwamba umeshindwa. Sasa huyu mtu hakupata haki zake. Mara ya mwisho anasema basi namwachia Mungu, kwa sababu yeye mnyonge, tena mzee, mzee, mie kijana, umri ulio nao nilivyompewa, nilivyomtizama ndio bana nikaona mie kijana kama sikosei. Hakupata pesa zake. Hakuna YouTube iliyosema, hakuna Muislamu, hakuna shekhe, hakuna aliyoingia kutetea apate haki yake. Mpaka mara ya mwisho nasema tena, nilimsikia akisema kwamba nimemwachia Mungu. Hivi ndio ilivyo mambo yanavyoendeshwa. Waislamu ndio wako hivi, mashekhe ndio wako hivi. Mfano mwingine wa wazi kabisa, wa wazi kabisa. Tajiri mkubwa hapa nchini kwetu, Bwana Saidi Bakhresa, tajiri mkubwa, wala hana umasikini, wala hababaiki kwa shilingi mbili tatu. Aliendea familia ya Bwana Guru, na mashehe wote wanajua na watu wote wanajua. Kaiendea familia ya Bwana Guru akaiambia, nataka niwajengee huu msikiti, niruhusuni niwajengee, halafu wenyewe mtafanya ibada zenu. Familia ya Bwana Guru mimi namjua, na wakati fulani nilikuwa karibu yake nilipokuwa Dar es Salaam.
Familia hii ikamkubalia Bwana Saleh Bakhresa ajenge msikiti, akaujenga msikiti. Baada ya kujenga msikiti, Allahu Akbar, kakataa kuukabidhisha kwa wanaohusika. Msikiti una kamati yake, msikiti una viongozi wake, msikiti ina wakufu wake, na kiongozi wao mkubwa ni Mzee Guru. Mzee Guru tangu wakati ambao hajaingia katika uzee aliofikia sasa, anadai msikiti wake. Bakhresa, Salum Bakhresa hajataka kuwakabidhi msikiti wao, na mashehe wote wanajua, mashehe wote wanajua, wa Dar es Salaam, wa Songea, wanajua kwamba ile ni mali ya wakfu ya Mzee Guru, wakfu wao. Na yeye Salum Bakhresa alikwenda pale kwa sababu achukue ule msikiti awajengee, yeye apate thawabu, msikiti wachukue wenyewe watu. Lakini pia akakataa. Kwa hivyo hajautoa mpaka leo. Tangu Sheikh Guru yuko anajimudu, namuona mimi mpaka juzi juzi hapa namuona ameshakuwa mtu mzima, lakini Bwana Bakhresa hajataka kuwakabidhi msikiti wao, anasema ule msikiti ni wake. Hivi hawa viongozi wa dini hawatambui? Nyie mashekhe hamtambui? Mbona ile halijawauma? Au kwa sababu huyu Mwarabu na tajiri? Hamkuwekwa kutetea matajiri na Waarabu, hamkuwekwa. Sio kazi ya shekhe. Kazi ya shekhe ni uadilifu. Na wengine wasema, oh bwana, sisi tutaandamana mpaka BAKWATA. Kwa sababu gani? Kwa sababu bwana ametukana shekhe wetu, ametukana. Sio muandamano mwende BAKWATA. BAKWATA sio mahali pa kutoa sheria. Yule bwana kasema, na tumemsikia wote, na vitabu na mijalada hapa mimi, na mafaili haya ninayoyasema na yaweza kuyathibitisha popote. Kwa hivyo nyinyi mnaotakiwa, mliosema kwamba huyu ni mwongo, huyu hivi, mnatakiwa mkafungue mashtaka. Halafu mashtaka ndio itasema kwamba huyu ni mwongo kwa sababu sheria kadha kadha kadha, huyu ni mkweli, yatajulikana. Mbona mashehe hamsemi? Mbona hamjaandamana? Mbona hamsemi kwamba familia ya Bwana Guru inanyang'anywa msikiti wake? Kakaa Bakhresa anakaa, wanafanya kila njia. Sasa zaidi ya miaka 20 kama sikosei, kamati inadai. Na waliokwenda sasa katika msikiti kachagua utajiri Mwarabu, kachagua mwenyewe, kachagua watu wake, kaeka msikitini. Wale ambao wenye mali yao wenye haki kawatoa nje wote. Hii ni haki? Huu ni uadilifu? Mbona mmenyamaza nyote? Hamsemi? Haki mmeiona nyie kwa huyu tu, kwa huyu mmoja Aliyefanyiwa vibaya, aliyefanyiwa vibaya Ni Kishki peke yake. Mzee Guru hajafanyiwa vibaya, wakfu wake haujafanyiwa vibaya, Sheikh Bakhresa hajafanya vibaya. Basi mwambieni sasa. Kwa hivyo hizi ndio haki, ndio mambo yenyewe yanavyopelekwa. Idilu akrabu litakwa, fanyeni uadilifu, fanyeni uadilifu. Uadilifu wa haya mambo ya Juma ni kupelekwa mahakamani, ndio uadilifu. Uadilifu ni kuweka watu wawili, mkayachambua nyinyi wenyewe, mkajua hapa mwenye kosa hili ni hili ni hili ni hili, mkalihukumu na katika kikao chenu cha Waislamu. Kama ndio hamtaki mambo yenye bede, kila mmoja akapewa haki yake. Kasema milioni 58 kila kijana anatakiwa apewe. Ushahidi nao, ushahidi nao. Sasa wewe sema ushahidi, karopokwa, hana ushahidi wowote. Anasema ushahidi nao. Kila kijana alikuwa apewe milioni 58, kwa maana apewe mke, baada ya kusha kupewa mke halafu apewe na pesa nyingine za maisha. Kama anayoyasema ni kweli, na kama kweli haya ndiyo ilivyo, hebu niambieni nyie, pesa hizo zilizoletwa zingewasaidia kwa kila mwaka watoto vijana 100. Kapewa 58,000 hizi na mke huyu, kafanyeni maisha kila mwaka, kila mwaka wangepata watu 100 namna hiyo, vijana 100 wangepata namna hiyo. Baada ya miaka 10 wangekuwa wangapi? Na hayo kama ni kweli ndio wanaotaka wale wanaotoa pesa zao. Sasa kama kuna mtu mwingine anasema haya si ya kweli, haya si ya kweli, Sasa peleka mahakamani, peleka mahakamani. Mahakama sasa ataitwa Juma, tuambie, ataitwa na Kishki. Haya, tuambie, huyu kasema hivi, kada hivi, kada hivi, unasemaje? Itajulikana, sio wewe. Allahu akbar, hatari kubwa. Uadilifu akrabu litakwa. Kwa hivyo sio kesi ikimkata mnyonge basi tayari manake sasa aliyetoa haya mambo ni mnyonge. Kwa hivyo sasa avunganyiwe, akamatwe, afanywe hivi. Ya nini yote hayo? Ya nini yote hayo? Akamatwe, afanywe hivi, afanywe hivi. Eti tizama sasa, tizama sasa. Juma katukana. Mashehe wote wamekubali kwamba yale yalikuwa ni matusi. Lakini kaja mtu katukana matusi zaidi kuliko yale, mashehe wamenyamaza. Tena ni makubwa, tena ni mazito. Kama ni ushahidi atataka ushahidi mzito. Mashehe wote wamenyamaza. Kama vile yule kasema maneno ya sawabu, sio ucha Mungu, sio takwa. Kwa hivyo tunasema bwana, tunasema na mwisho tunamwambia Sheikh Bakhresa, Bilal Online TV tunafanya uadilifu. Tunakuomba Sheikh Bakhresa, tunakuomba kwamba hili jambo la msikiti wa bwana wa Mzee Guru, msikiti wao wewe uliujenga kwa sababu upate fadhila, na fadhila Mungu kakupa. Usiharibu fadhila zako, tengeneza familia zako, kaa na ukoo wa Bwana Guru, mkishakaa waite au waende uambie kwamba jamani, yaliyopita kweli mimi nimefanya makosa kama binadamu, lakini wakfu wenu huu tukubaliane, mchukue na tumalize mambo hapa hapa. Wakikubali kwamba sisi hatuna maneno haya, tutie sahihi, wanatia sahihi. Wakishatia sahihi, Sheikh Bakhresa unawachukua unawapa msikiti wao. Wewe hauna dhiki ya msikiti, sio wote tunajua una huo ndio uadilifu. Hauna siku ya msikiti, hata kama wewe unataka ujenge msikiti mkubwa zaidi kuliko huu wa Guru, na umweke Guru awe ndio muongoza pale katika msikiti, pia unaweza kufanya hivyo, unaweza ukamweka unayetaka. Kwa hivyo tunakuomba, hali yetu ya sasa ndio iko hivyo, manake lau tunazungumza, manake ndio hivyo, kila kitu kinajulikana utukufu wake baada ya kuondoka. Wallahi na mimi hapa, wallahi kama ingekuwepo Sheikh Kasim bin Juma mpaka wakati huu, Bakhresa ingekushatoa huu msikiti, ingekushautoa. Lakini wako wanyonge sasa, wako wanyonge. Na kama mashehe wote wangeshikamana kwa hili la kwamba Bakhresa amechukua msikiti wa watu, bwana rudisha, wape wenyewe bwana, sisi tunaona wewe hukuchukua kwa sababu ya dhiki. Kama ingekuwa ungechukua kwa sababu ya dhiki, yangekuwa tabu kuacha, lakini wewe haukuchukua kwa sababu ya dhiki. Kwa hivyo tunakuomba bwana Bakhresa, tunakuomba msikiti huu una wenyewe na wakfu huu upo unafahamika, kaa na hawa watu warudishe basi, na inshallah kama utafanya hivyo Allah atakupa kheri katika dunia na akhira. Lakini kama utabakia hivi hivi, hutaki hutaki mpaka ukaondoka, pengine watoto wako sasa ndio watakuja kufanya hivyo, haitokulipia wewe. Kwa hivyo tunasema katika suala la Kishki, uadilifu wake ni kupelekwa mahakamani, sio kujibizana kwenye mitandao na kutukanana kwenye mitandao. Uadilifu wake ni kupelekwa mahakamani. Yule bwana vifaa anavyo, anasema navyo, na huyu tena tizama, watu hawakungojea mpaka Kishki akasema lolote. Wakasema wao wamechukulia tu, wamemchukulia kama Kishki nabii, hawezi kufanya makosa. Kama Kishki nabii, makosa ya uadilifu, makosa wamefanya maswahaba, na hii iko wazi. Kishki yeye nani mbele ya maswahaba? Anaweza akafanya makosa vile vile. Yeye mbele ya maswahaba yuko sawa sawa na Kurwa tu. Ndio. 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 Huwezi kumfananisha na maswahaba. Na maswahaba uliwashinda uadilifu. Uliwashinda. Kwa hivyo tunasema haya mambo sio yapelekwe kinguvu nguvu, kwa sababu aliyefanya haya anaonekana ni mnyonge. Kwa hivyo sasa mnyongeni, mnyongeni tu.
Mpaka afahamike, mpaka iwe huyu tayari tumbane mpaka akojoe usimama. Haitakiwi hivyo. Haya mambo ni ya mahakamani, ya mahakamani. Mahakama ndio itakaosema kwamba Juma kasema uongo. Kwa hivyo haki ni ya nani? Haki ni ya Kishki. Au Kishki kweli pesa zilikuwa zinakuja na kweli akichukua, na vile alivyosema Juma ndivyo alivyokuwa akifanya Kishki. Yanatakiwa mambo yapelekwe hivyo, sio kwa sababu Mwarabu tajiri basi msimame tu kina Kurwa, haiwezekani, huyu mwenzetu sijui na nini, tunampenda sana. Haya, mpendeni, kumpenda kwenu ndio nini sasa? Ndio nini? Mnampenda au sio? Kurwa hampendi, mnamchukia, lakini huyu Kishki mnampenda au sio? Sababu gani? Tunasema uadilifu ufanywe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.